Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Nimemteua meneja mpya wa Glitz and Glamour.
Meneja mpya? Lulu, meneja.
Naweza kushika kamera yako?
Ah, fuata basi saizi.
Nataka mume wangu anione tena kama zamani.
Siku nyingine ukija, nitakupa dawa iliyo sahihi, ila ya kukufanya uhisi tena urembo wako.
Na ni mara ngapi utakuja kwa hili?
Nimekuja kuchukua fadhila zangu. Kwani wewe ulikuwa hujui? Binti yangu nusura naolewa. Fala wewe.
Biashara ni nzuri. Vipi, unaweza kufanya safari mpaka Kongo?
Nahitajika kusafiri kwenda nje ya mji kikazi. Nitakaa siku kadhaa.
Ndio.
Unaendeleaje? Bwana pole, japo kifua cha nguvu ile mbaya.
Tunaangalia sehemu ya 7. Kama huna kitabu cha kiada, tafadhali kaa karibu na mwenye nacho. Tumeelewana? Eh? Subiri. Kuna tatizo gani?
Kata zangu zimeachia.
Usicheze na vitabu vyangu. Sawa?
Samahani mwalimu.
Na hii pia nini? Huwa unatumia fimbo, visu au ngumi kavu?
Mimi wasipiganagi.
Eh? Unataka kutupa elimu yako, sio?
Hapana mwalimu.
Nataka kumuona kaka yako leo. Hawa huwezi kwa sababu hayupo. Okay. Tunaendelea.
Hebu fikiria kama rafiki yako wa kiume ni mmoja wa watazamaji. Shoti ni rafiki yako wa kiume. Hebu muonyeshe kwamba kila mwanaume anahitaji sehemu yako ya mwili. Ehe, vizuri sana. Jiachieni, jiachieni. Mfanye Shoti ya watamani. Ah, basi basi, inatosha kwa leo. Haya, nendeni mkabadilishe nguo zenu. Kesho tukutane muda ule ule. Sawa?
Hivi Lulu, ushawahi kuwa mwanamitindo maarufu?
Hapana, mimi ni mwanamke mwenye uwezo tu.
Wewe ni mzuri. Ni mzuri sana Lulu.
Asante. Ila hata wewe umependeza leo.
Sidhani kama kuna hata mmoja kati yao anaweza kuwa na mvuto kimahaba kama ulivyo wewe.
Unajua Shoti, unaweza kujikuta ukiwa katika matatizo sana ukiendelea na mazungumzo kama hayo. Oh. Angalia nani amejileta. Muda umekwisha, umechelewa.
Nimechelewa nini?
Shalima alikuwa anataka uchukue video ya warembo kwa ajili ya kuitazama baadaye.
Hiyo ni kazi yake, sio yangu.
Ni kazi yako Cheche. Na Malaika walikuwa wanahitaji picha zao kwa ajili ya majalada, kama hutojali.
Na mambo mengine ya kufanya.
Cheche, lini utafanya kazi kwa ari kama Shoti?
Sikia. Shoti ni msaidizi wangu, sio wako. Unaelewa?
Shoti anafadhaika na hayo maneno kwa sababu Shoti anapenda kuwa na mimi. Si ndio Shoti?
Napenda tu unavyofanya Lulu.
Umesikia?
Au!
Shoti anapenda ninavyofanya.
Nyie tulieni bwana. Nilipika kwa ajili ya jioni, lakini nimefurahi kuona katikati ya siku. Vipi mambo lakini?
Mambo yako sawa. Nimefurahi tu kuwa nje ya studio muda kama huu.
Angalia isikuangushe Cheche. Na nimeambiwa kuna wateja wapya wanakuja sasa hivi.
Sio watu wangu hao, ni wa Shalima.
Nyie mmeshafanya nini huku? Si niliwaambia mtulie. Cheche, ningependa kuiona studio.
Ha? Kuiona?
Ndio. Sijaiona studio mpya wala warembo wa Shalima.
Tusubiri muda mwafaka ufike, utakuja kuiona studio.
Muda mwafaka ni upi? Au hutaki mkeo nione studio mpya?
Sio hivyo bwana. Nitakualika, subiri muda mwafaka ufike alafu nitakualika. Au vipi?
Vipi? Unamjua Golden?
Ah, Steve, mtoto wa miujiza. Fresh.
Steven, hapo unafanya nini?
Hakuna kitu, nilianguka.
Ulianguka?
Aise, Duma. Neno moja tu. Ya, labda faragha.
Hii yenyewe ni faragha. Huyu ni rafiki yangu. Hatuna siri, tunaweza kuongea tu.
Mke wangu na mimi tuliongea, tulipendelea kumwalika nani Steven aje kukaa kwetu. Kwa atasoma vizuri tu hata kama utakuwa hupo.
Haitawezekana.
Bila gharama yoyote.
Hizo sio pesa.
Lakini ana uwezo mkubwa sana. Ana kipaji kikubwa katika hisabati. Kwa hiyo niliona afadhali ya aje akae kwangu. Nafuatilia kila kitu, ndamuongoza vizuri.
Asante sana. Asante mwalimu wangu. Nina uwezo wa kumtunza mdogo wangu.
Ah, inashangaza jumba lote lile halijaungua mpaka sasa hivi.
Hamna tefi. Dafu utakuwa urekebishe huo mfumo mwanzo kabisa wakati naingia humu ndani.
Tofauti ya kipindi kile na sasa nilikuwa nakufanyia kazi bure kiurafiki. Sasa hivi Shalima analipa.
Shalima lazima akulipe. Unajua nini? Ni Lulu na hao Malaika ndio wameubebesha mzigo mfumo mzima yani. Hapo mwanzo ulikuwa unafanya kazi vizuri tu.
Hodi. Cheche.
Cheche. Cheusi. Cheusi mambo?
Poa madam.
Umemleta tena leo? Toto?
Unajua umenishtua wewe.
Si nilikwambia nitakuja. Unialike usinialike. Nimeipenda kwa kweli. Inavutia. Shalima ameongeza mapambo mazuri kweli. Na mimi natamani kuwa mwanamitindo.
Mimi?
Nipige Cha basi.
Sawa, moja tu lakini. Na kazi nyingine za kufanya, si unajua?
Sawa.
Sawa, rudi kwa hiyo kidogo. Aha. Ah.
Vipi?
Njooni. Sijawahi kupata picha nzuri kama hii.
Sio nzuri kiivo.
Ah.
Cheche, hatuwezi. Dafu.
Unajua.
Cheche, lile ni lako? Mbona chafu hivyo? Ha? Nitaenda kulifua nyumbani.
Unajua Cheusi, unavyozidi kuwa mwema kwangu, unanifanya nikupende zaidi. Ah.
Lulu.
Huyu ni mke wangu Cheusi.
Cheche, mbona una roho mbaya hivyo? Hukuniambia una mke mzuri kama hivyo. Huyu ni Lulu, manager wa studio.
Meneja.
Kwani mnafahamiana?
Mimi namjua mumewe tu vizuri.
Ah, Shalima. Lulu, mambo?
Tutaonana nyumbani. Kwani nimesema chochote cha kumuudhi?
Humu ndani vipi? Mbona kama kuna msiba hivi? Kuna mtu kafa?
Yupo anayetarajiwa kufa.
Eh. Yaani siku ambayo nimepata picha nzuri ya mke wangu, anataka kuniua.
Achana na habari za picha. Hebu nieleze kuhusu Lulu.
Lulu. Lulu si ni rafiki yake Shalima? Shalima amemwajiri. Eh?
Na wewe hukuhusika na hilo?
Mimi sikuhusika na chochote. Kwanza huwa hata sielewi nini kinaendelea kwenye kichwa cha Shalima. Eh?
Cheche, najua yote kuhusu wewe na Lulu.
Unajua nini kuhusu mimi na yule mwanamke?
Picha zako za utupu hazidanganyi, Cheche.
Cheusi, ile ni sanaa. Lulu aliniajiri tu mimi kupiga picha.
Kwa hiyo Lulu alikupa kazi pia ya kufanya zinaa? Unaniaibisha, Cheche. Na sasa hivi hapana, Cheche.
Lulu sio chochote kwangu.
Umeamua kutamba na kile kijibwa chako mbele ya kila mtu.
Cheusi, Lulu sio chochote kwangu kweli tena. Naomba niamini.
Hebu niambie, mara ya mwisho kutumia ile jaketi lako lilokuwa ofisini ni lini?
Siku ile kwenye ngoma.
Usiku wa ngoma. Kwa hiyo ile sherehe ya kifamilia ilikuwa ni ngoma?
Ulikokuwa ndio ulichokuwa unakifanya hiki. Uongo wako unaanzia wapi, Chichi, na unaishia wapi?
Kwa hiyo wewe ni bingwa wa hisabati, eh?
Najaribu tu, lakini pia napenda.
Duma kaniambia kwamba wewe una kipaji, eh?
Ni Mwalimu Mwanga.
Kwa hiyo Mwalimu Mwanga anakufundisha kuhesabu mamilioni.
Nategemea ipo siku nitahesabu mamilioni.
Kama kaka yako Duma, au sio? Ila akaendelea kuwa na mimi.
Wewe. Tuanze. Steve. Natoka mara moja ila nitachelewa kurudi.
Sawa.
Nasikia. Zuia hiyo. Angalia ngome, au sio? Wewe ndio bosi.
Steve. Kuwa makini sana, sawa? Na huyo mtu.
Sawa.
Baadaye.
Haya.
Nikaacha naye tu. Hata kufanya babu kubwa kati wewe ndio umemleta.
Dabo mbili eh?
Kwa kama kawaida mwanangu. Unasikia bwana? Kama milima tatu hivi mchana tukutana tena. Kizeni kachacha hivi. Vitu vinamchanganya akasema ah, hamna kitu. Mia mia. Mchakato unaenda?
Mambo.
Poa, itakuwaje?
Ina maana unikumbuki au?
Kwani lazima?
Nilikuwa mmoja kati ya wale waliokuwa wakidance kwenye.
Kwa hiyo
Bila shaka wewe ni DJ. Nakudai kinywaji.
ngachi nyingine.
Ingia.
Namhisi akitikisika. Niko tayari kufanya jambo lolote ili kumpa huyu mtoto maisha yenye afya, hata kama ni kuitoa kafara ndoa yangu.
Hebu nielezee mtoto atakavyoweza kuokolewa.
Unajua, nimekuwa nikitumia dawa kila siku tangu nilipogundua kuwa na virusi vya ukimwi ili kupunguza makali ya ukimwi mwilini mwangu. Mtoto atatumia dawa kila siku tangu atakapozaliwa kwa muda wa wiki 6, na hatutampa chakula cha aina yoyote ile tofauti na maziwa yangu kwa muda wa miezi 6 ya mwanzo. Kama tukipata kanuni hizi, basi mtoto atakuwa katika nafasi nzuri sana ya kutopata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Lakini pia hulazimiki kukwazwa na hili. Naweza kukuacha.
Ninaomba lakini majibu sipati. Ila ninaamini kwamba hakuna kisichoshindikana chini ya jua. Mtoto asiteseke kwa makosa ya wazazi wake. Utakaa hapa na utajifungulia kama usemavyo kwenye kituo cha afya. Nilikuwa mwenda wazimu, Kupenda mtu wa umri wangu nilipaswa kujua vyema, na nilijua hivyo, lakini ukweli ni kwamba nilikupenda na bado nakupenda.
Wacha niende.
Hapana, usiende, utalala hapa.
Hatuwezi. Hatuwezi Mzee Kizito.
Nitajitoa mhanga, nitatumia kondomu.
Mungu wangu. Na yule keke, yule keke. Nasema hivi atakumbwa na dhoruba yule keke. Toa mbwa wako hapa.
Duma kausha. Huyu mzee anafanya nini mzee hapa?
Nini? Eh? Kama mbali aibu.
Huyu mzee sio, kishafanya vitu vingi sana katika maisha yangu. Huyu mzee nuksi tu.
Sikia Duma nikwambie. Usifanye hapa issue hii kwa maisha yako binafsi. Unaelewa? Huyu mzee yuko hapa kwa ajili yako wewe. Mambo ya kibiashara. Biashara? Ndio mambo ya kibiashara. Nenda kalipa.
Kizito! Kizito!
Farida, unasemaje?
Nyie ndege wawili wapenzi. Mwanamke kakuroga na kukufanya mjinga. Mwanamke mchafu unayemwita mke, bado anamtembelea hawara yake. Alafu kiudhaifu eti unamkubali mtoto wake. Una taibu.
Acha kuloloma. Usiingilie mambo ambayo yasiyokuhusu wewe.
Sitoacha kitu. Ulinichukua nikiwa mbichi. Umenichakaza, umenitupa kama kopo la chooni. Sasa unafuata wasichana wengine. Na kama naongopa, muulize kinyago wako huyo kuhusu Duma.
Farida, toka.
Kwendeni zenu huko.
Farida, we mwanamke wewe. Ni kweli
Kweli kitu gani?
unaendelea kukutana na Duma?
Hapana. Hapana Mzee Kizito, nilikwenda kumuona mara moja tu kuzungumza naye kuhusu habari ya mtoto.
Mtoto yupi?
Kweli mimi ni mzee mjinga? Mzee mjinga. Farida anasema kweli. Naoa mwanamke ambaye hata simjui, analeta mwanaume mwingine hapa ndani na analeta ugonjwa mwingine ndani ya nyumba yangu.
Samahani Mzee Kizito, sikutaka kuumiza.
Ni lazima niishi maisha ya kuangalia uso wa mwanaume mwingine ndani ya yule mtoto.
Sitakusumbua tena Mzee Kizito.
Ingia. Oh, Farida.
Abe.
Umerudi?
Eh. Nimefuata baadhi ya dawa ulizoniahidi.
Eh? Kweli? Ah, ngoja basi nikavunje miadi yangu. Ah. Jamani, nafunga kwa siku nzima iliyobaki. Njooni kesho. Mnashangaa nini? Hebu nendeni, ondokeni bwana. Au mnataka mgozwe paka? Farida.
Be.
Karibu kwenye chumba changu cha faragha. Aha.
Yupo?
Mdogo wake yumo ndani.
Kakako yuko wapi?
Ametoka.
Aha. Sawa sawa. Katoka bila shaka. Hata kanyaga tena hapa. Sasa tunawatoa nje.
Hamwezi.
Kijana una ujasiri sana eh? Ha? Toa nje. Toa nje. Toa! Wapangaji wapya wanaingia humu ndani. Na mwambie kaka yako asiingilie biashara zangu. Biashara zangu zote. Tange mdogo. Toka! Toa! Safisha kila kitu. Toa kila kitu. Vunja vunja kila kitu. Eh? Vunja. Toa!